Inuka tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi hii na kushukuru kwa sababu tuna muda wa kusikia neno, na tunaomba neno hili Bwana likalete mageuzi katika maisha ya kila mmoja. Asante kwa sababu ni siku njema, siku nzuri, siku uliyoifanya Bwana kwa mapenzi yako, siku ya 29 ya mwezi wa 3. Sifa zote na utukufu ni kwako kwa sababu tunalindwa, tunahifadhiwa, tunatiwa nguvu, tumebarikiwa, na baraka hizi zitaendelea juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa waliokuwepo jana kwenye maombi, watendakazi, wanakwaya, watu wa praise, vijana na mabinti ambao waliinua dua na sala kwa kina, na Mungu najua umejibu maombi yetu. Leo tena tunakuja mbele zako kwa ajili ya mkate wa uzima, neno lako. Tunakusihi useme neno na sisi tunasikia. Sema neno na sisi tunapokea kwa jina la Yesu Kristo. Tupe kupokea kutoka kwako. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Pale uliposema amina wakati unakaa. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mungu akubariki mtu ya Mungu. Sema amina. Unajua kuna Kiswahili nyingi huku. Kuna ile Kiswahili ya Kizanzibari inaitwa Kiunguja, kuna Kiswahili ile ya Kimvita kinaitwa Kibara iko. Kuna Kiswahili ya Kenya na kuna Kiswahili ya Mkongo. Umefahamu? Yote ni Kiswahili na vyote vina ladha yake, vina utamu wake. Sema amina. Nataka nizungumze akili ibadilishayo mambo. Akili ibadilishayo mambo, game changer. Akili ibadilishayo mambo. Naomba tusome kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya pili, sura samani ya 12 mstari wa 32. Kama una Biblia tafadhali fungua, kwa sababu hapo ndio kwenye moyo wa somo la leo. Ikiwa tutazungumza kwa dakika chache ama nyingi, lakini ndio kwenye moyo wa somo la leo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Kama umefika sema amina. Kama umefika sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na wana wa Isakari. Sema wana wa Isakari. Sema na wana wangu mimi, uzao wangu, ukoo wangu. Biblia inasema na wana wa Isakari watu wenye akili. Mwambie jirani yako bila kumgusa kwamba Biblia inatambua kuna watu wenye akili. Kama inajua kuna watu wenye akili, pia itakuwa inajua kuna watu wasio na akili. Sema amina. Au wanaweza kuwa na akili lakini hawazitumii akili. Nataka ujue hilo au nikuonyeshe. Biblia iko balance. Kama Biblia inatambua kuna watu wenye akili, yani wenye akili na sio tu wenye akili, wanajua kutumia na akili zao. Hii ina maana pia Biblia inajua kuna watu wasio na akili, au kama wanazo hawajui kuzitumia. Angalia Zaburi ya 36 kabla hatujaendelea nikuonyeshe. Zaburi ya 36. Zaburi ya 36 mstari wa 3. Zaburi ya 36:3. Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Sembe, malizia pale uone. 1 2 3, sembe. Ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Ameacha kuwa na akili, atumie akili hata kama Mungu amempa. Yeye anazungumza tu. Huwa afikirii, huwa apangi, huwa akusudii. Amke saa ngapi apangi. Yeye akiamka saa 1 sawa, akiamka saa 2 sawa. Sikiliza, kama ni mshirika wa kanisa hili lazima ujue unaamka saa ngapi. Uwe unafanya kazi au ufanyi kazi, lazima utumie akili. Sio unaamka kwa kuamsha mtu anakupigia simu saa 2 asubuhi. Utafikiri umelala umekula unga.
Lazima ujue. Biblia inasema ameacha kutumia akili, na akili anazo. Vijana wengi wako hivyo. Unamkuta kijana yuko kwao analala mpaka saa 5. Unampigia simu, mnataka safari ya haraka. Bila hata aibu anakwambia ngoja niende befu mara moja, ngoja nikaoge mpaka saa 5 asubuhi kijana hujaoga. Huyu kijana gani bwana? Kijana mwenye akili anaamka asubuhi, anapiga brush, anaoga, alafu ndo anapumzika, ili kama ikitokea dili ya haraka ni kuvaa na kuondoka. Sema amina. Usije ukaniambia mimi nakuita afu naambia ngoja nioge. Ufanye kazi na mimi wewe. Kwa sababu mimi mwenyewe najua kupanga naamka saa ngapi. Siamki kubahatisha. Hata kama sina cha kufanya. Siamki kubahatisha kwamba nabahatisha, sina cha kufanya na galagala. Mungu ambariki hawa ambao wamepamba pamba vizuri. Wapigie makofi. Sema amina. Kazi. Haleluya. Sema amina. Ole wako shetani, tupate madhabahu kubwa utashika adabu. Tutapamba upako unashuka kabla hata tujaomba. Ukiona madhabahu imejaa mapambo yale yanayohitajika, lazima uone kwamba Mungu yupo hapa. Sema amina. Sema amina. Alafu hatupambi kifrimason Freemason, madhabahu mekundu tu upo, tuna upambaji wetu unaoashiria kuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Rangi nyeupe kidogo zipo, blue kidogo zipo, njano kidogo zipo, basi mchanganyiko mchanganyiko, chocolate na nini, mambo bam bam. Sema amina. Sema amina. Rudi pale kidogo tulipokuwa. Lakini nataka nikwambie wewe kama kijana au binti una tabia ya kutokutumia akili kwa ratiba yako ya siku, kuanzia leo acha. Nasema kuanzia leo acha. Unajua siku hizi sisi hatuende shule, hatuna cha kufanya, ndio lale mpaka saa 4. Ni kweli una cha kufanya? Nyumba safi, chumba chako kisafi, una notes za kufanya, una assignment, una maombi ya kuomba, una Biblia ya kusoma, una vitabu vya watu kama kina Ben Carson, vitabu vya wahubiri wakubwa, una ukasoma hata kwenye internet. Biblia inasema apendaye usingizi, Biblia inasema umaskini utampata kwa ghafla. Yoshua anasema kwenye maisha yake huwa alikuwa anarauka. Sema kurauka. Anamaanisha anaamka mapema asubuhi. Yesu mwenyewe Biblia inasema alikuwa anaamka kungali giza bado. Wewe sio unaamka tayari wachinja ng'ombe washapeleka nyama malikiti, sijui Waislamu washamaliza swala zao, eti Mkristo aliokoka na Roho Mtakatifu ndio saa 2, Baba katika jina la Yesu, Mungu najua mimi nakupenda. Alafu ile goti yenyewe lilopigwa la kiushikaji, si goti si lolote. Yehova unanijua yote, wewe kama unavyonifahamu, kama anavyoimba yule msanii ya kwamba Mungu unaniona, asante kwa sababu nakupenda. Katika roho washavuruga. Kwenye roho washavuruga watu waovu katika ulimwengu wa roho. Unajua wachawi hawalogi mchana, kwa sehemu kubwa wanaloga usiku. Sasa lazima uamke saa 10 za usiku, saa 11 za usiku, ushughulike katika ulimwengu wa roho na kusema vitendo vyote vilivyofanyika wakati nimelala kwa jina la Yesu na vibasti na vitimua kwa jina la Yesu. Sasa unaingia kwenye biashara yako, unakwenda kwenye shughuli zako, unafanya mambo yako. Na ukiwa na mtu wa namna hiyo, wewe ni mtu mwenye akili. Tunarudi pale katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 mstari wa 32. Ningependa uombe maombi wa binafsi, useme Bwana, nataka niwe miongoni mwa watu wenye akili. Jiombee tu mwenyewe. Sema mbele za Bwana ya kwamba Bwana, nataka niwe miongoni mwa watu wenye akili. Watu wenye akili katika dunia hii wanahitajika. Mambo unayoona yote haya tunayatumia sisi wa Afrika ndio kwanza tumeingia kwenye mitandao na kwambia wajuaji wanasema kile wanachokitaka. Lakini mtandao, ubunifu wa internet, kulikuwa na mtu mwenye akili aliyebuni. Wewe tumia vibaya, tumia na matumizi yako. Aliyebuni mpaka leo unatamba tamba. Oh, na YouTube, oh sina nini, oh sina nini. Unamshabikia mtu. Yaani we na urembo huu huna hata smartphone, huna YouTube. Kuna mtu alifanya hiyo. Na wewe ufanye kitu.
Ufanye kitu kwa ajili ya watu. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Sema kujua nyakati. Unajua inawezekana hili kabila ndio limetuletea saa. Inawezekana hili kabila ndio limetuletea majira. Baada ya kusiangalia sayari na kadhalika, kwa sababu Biblia inasema Mungu alipoumba, Biblia haisemi Mungu aliumba saa 4 saa 5. Biblia inasema Mungu akaumba ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Jioni ya saa ngapi? Nasema unajua jioni inaanzia saa 10. Mungu akuumba akasema leo Jumatatu, leo Jumanne. Nani aliyotupangia Jumatatu na Jumanne? Ni watu wenye akili. Hamna Jumatatu mbele za Mungu, taarifa yako mbele za Mungu na siku. Huu mpangilio unasikia Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni watu wenye akili. Kwa hiyo Biblia inasema wana wa Isakari ni watu wenye kujua nyakati. Inawezekana wao ndio wavumbuzi wa majira na kuweka mpangilio wa saa 24. Hata kama leo tunamtaja fulani, tunamtaja fulani au tunawataja, lakini nani alianza kugundua? Leo tuna watabiri wa hali ya hewa. Watabiri wa hali ya hewa wanakuwa wamejifunza mambo ya majira kwa kupitia akili. Wanapoweka vipimo vyao, wanaona kule kama kuna maji mengi kwenye mawingu, wanakuambia kutakuwa na mvua baada ya muda fulani. Yesu akawaambia, enyi wanafiki ambao mnajua kusoma uso wa dunia, mkiona siku kuna hiki kuna hiki, mnasema kuna hiki, mnashindwaje kuzisoma alama za ufalme? Watu wenye akili, wenye kuweza kujua nyakati kwamba wakati huu ni masika, wakati huu ni vuli, nifanye nini? Na huu wakati tulionao si wakati wa kawaida, ni wakati wa corona. Sasa wana wa Isakari ambao ndio sisi watu ambao tunamwamini Mungu, lazima tuone na tujue tutafanya nini wakati huu. Lazima tujue. Wana wa Isakari lazima wajue, kwa sababu wanayajua majira, wanazijua nyakati. Ukiendelea kusoma Biblia inasema hapa, inafurahisha zaidi pale mbele, inasema watu wenye kuzijua nyakati yawapasayo Israeli kuyatenda. Sema amina. Sema nitazijua nyakati kupitia akili na ufahamu, ili nijue nini cha kufanya. Tazama, Biblia inaonyesha wana wa Isakari ambao ni sehemu ya watoto wa Yakobo wale wa kiume 12. Biblia inasema ndio walikuwa wanategemewa na falme zote, ndio walikuwa wanategemewa na taifa la Israeli hata leo. Hao ndio wataalamu wa mambo ya anga. Taifa linawategemea watoe mwelekeo. Tunawaita game changer. Sema game changer. Watu ambao wanatoa mwelekeo, wanaleta mageuzi, wanabadilisha. Lazima tuwe na magame changer kanisani. Sema amina. Watu wanaweza kusoma mchezo na kuuelewa. Mpigie makofi aliyosema amina kubwa huko. Mwambie jirani yako, soma mchezo na uelewe. Soma mchezo na uelewe. Lete mabadiliko. Soma familia yako na ukoo wenu. Tazama umekwama wapi, kwa nini walishindwa, kwa nini hawakufikia hapa, kwa nini hawakuwa na nyumba nzuri, kwa nini hawakuwa na magari. Unakuwa game changer wa ukoo. Sema amina. Sema amina. So unafuata nyayo za kubaki vibandani. Oh, unajua sisi maskini. Unakuwa kama Gideon, unataka kulialia hapa. Unalia lia nini? Soma. Hawa kina Miungo walifika wapi? Miungo alipokuwa na miaka 40 alikuwa na watoto wangapi? Miungo alipokuwa na miaka 40 alikuwa na nini? Unacheki vyote. Muulize mamako, waulize ndugu zako, kina babu, kina bibi, walipokuwa na umri kama wanakumbuka kumbuka, uliza. Lakini wakati mwingine unahitaji kuuliza, unajua tukirudi kwenu kuna nini? Unajua. Unajua. Baada hapo unakaa chini, unaanza kutumia akili kwamba mimi lazima mpaka huu niupite. Pigie makofi huyu ndugu. Lazima huu mpaka niupite. Sitaishia alipoishia babu. Babu alipata gari akiwa na miaka mingapi? 30. Bwana nisaidie kwa jina la Yesu, kabla ya kufika 30 mimi nitakuwa na yangu. Niweke kwa historia. Babu alikuwa na wake wangapi? 20. Mungu nisaidie, mimi nitabaki na mke mmoja nitafute maendeleo. Kwa sababu alipokuwa na 20 ndio maana akashindwa hata kujenga nyumba, akaishia kwenye vibanda. Hapa watoto wengi waliozaa walikuwa walevi.
Chunguza. Wewe unajifanya unajua, hey, babangu alikuwa naye wanawake 20 na mimi naweza nikaona unavyotaka. Wewe unavyotaka ukafe maskini. Alafu utakwenda motoni kwa sababu ulei watoto. Wala uangalii. Mtoto anavaa nguo moja miezi 5, 6, 7. Hiyo sio maisha. Lazima tubadilishe mambo. Lazima ukoo kutegemee. Israeli wakategemea kabila moja katika mambo ya kujua nyakati ufanye nini, nyakati ufanye hivi. Wanaitwa Isakari. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, mimi nitakuwa Isakari wa leo kwa jina la Yesu. Nitakuwa Isakari wa leo. Kaa pale shule. Mwangalie anapata division 1. Kwa nini anapata 1 mimi napata 2? Huyu kwa nini anapata 1? Ni akili au ana tekniki zingine za kusoma? Unajua, ngoja niwaambie. Mnapokaa mle mnasoma watu 10, 20. Ule ni usomaji wa kawaida tu ule. Usijifanye unakamua mko 20, unakamua ukikaa peke yako. Ukikaa peke yako unasoma misomo yote, unaweza ukaamua umekaa hivi unasoma, umelala hivi unasoma, misomo yote. Wachezaji wazuri duniani ni wale wanafanya mazoezi peke yao. Ya ziada, wanatengeneza pumzi. Chunguza. Tunaamka saa 8 kwa pamoja. Hivi hakuna mwanafunzi mwingine siku moja amka saa 6 anza kupita pita anacho. Unaweza kumkuta anapata division 1, umemchungulia hivi kumbe saa 6 mwenzako yuko kwenye benchi lake anasoma. Mkija yeye kashapiga topiki zake mbili. Si kwamba ana akili sana kuwazidi, lakini anajua nini cha kufanya na wakati gani. Na hata wakati mwingine unamwendea mwalimu, unamwambia mwalimu, ni kweli tunasoma, lakini wakati mwingine mwalimu unaweza kujua mwelekeo, nisijikute na bezi sana na bezi sana kwenye mavitu ambayo yanisaidii. Hebu mwalimu nipe mwongozo vitu vya kusoma. Atakupa kwamba soma sana kwenye engo hii kwa sababu ya uzoefu. Sio kama atakuonyesha mitihani, lakini kwa sababu ya uzoefu nilionao na jinsi ninavyosoma vitabu, na hisi engo hii ni muhimu. Unajua Marekani wanachokifanya? Mtihani bado wiki 3, wanaita pre-test au pre-examination. Bado wiki 3 4 mnaletewa maswali kama 500 muyafanye. Alafu mnaambiwa katika maswali ya 500 haya ndio utakaokuwa mtihani wenyewe. Lakini sio yote, wala hatukupi guarantee atakuwa mangapi. Kwa hiyo mnafanya zile pre. Sasa ukisoma kivivu, kumbe unakuta bila ile maswali ya 500, 499 kwenda kwenye ndio maswali yatakayokuja kwenye mtihani. Wewe unasoma mpaka 200, ushasoma sana. Siku ya pepa inakuja, unakuta lile swali ambalo uliliona liko kwenye namba 499, lakini ukulisoma. Unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa. Lazima utumie akili kabla ya kwenda kwenye maombi, kabla ya kufanya chochote, tumia akili jinsi kupasavyo, Biblia inasema, na wala usitende dhambi. Tazama kwenye Wakorinto. Tazama kwenye Wakorinto. Tumia akili jinsi kupasavyo. Usikubali Mungu amekupa akili za kutosha alafu uzitumie. Kupitia akili utageuza mambo mengi. Kupitia akili utaleta mabadiliko makubwa. Kupitia akili utaleta mageuzi makubwa sana kwenye familia yenu. Usiangalie mambo kama wanavyoangalia watu wengine, yatazame katika kina cha akili. Wakorinto wa kwanza sura ya 15, huko pale. Huko pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Wakorinto wa kwanza 15:34 anasema, tumieni akili kama iwapasavyo, kabla ya kumhusisha Roho Mtakatifu, kabla ya kuhusisha maombi, kabla ya kuhusisha ushauri wa watu, make sure umetumia uwezo wako wa akili wote. Ndio baadaye unaenda kuomba ushauri kwa washauri. Tumieni akili jinsi iwapasavyo. Usitumie akili kijuujuu. Akili yako isibaki katika vitu ambavyo tumevizoea. Unajua kuna vitu tumevizoea. Tukiamka asubuhi kuna kitu inaitwa morning routine. Kitu ambacho tumekizoea, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Akisha akili yako inakwenda above, inakwenda juu katika kufikiria, katika kutenda, katika kuzungumza, katika kuandika, hata katika uandishi wa message, uandishi wa kazini pale, mahusiano yako na watu, sio tu kawaida. Biblia Biblia inasema Daudi akakutana na mwanamke mwenye akili. Alimjuaje kuwa ni mwanamke mwenye akili? Approach, sema approach. Nilikwenda sehemu moja kununua kitu fulani. Na sipendi kununua vitu ovyo, lakini wananunua pale inaponilazimu kununua. Na nilipomkuta yule dada, nikamwambia unauza hiki kitu hapa eh. Nikamwambia naomba ninunue. Na nikanunua vile vitu kama pisi 8 hivi. Na nikaanza kumuuliza unaitwa nani? Baadaye anijibu kwa akili, unanitakia nini? Mimi nishanunua vitu vyako pisi 8. Mteja ambaye humpati mara kwa mara. Na kuuliza unaitwa nani, anasema unanitakia nini? Nikasema aisee, tukaharibu. Tunanunua hivi leo basi tununue tena. Tumia akili hata katika approach. Approach. Kiswahili. Uwasilianaji wako na watu, jinsi unavyoamkia, jinsi unavyoitikia salamu, jinsi unavyoanza kuzungumza shida yako, jinsi unavyoanza kujielezea, jinsi unavyoomba kazi. Tumia akili ikupasavyo. Usijibu kama watu wa mtaani kwa sababu ya mazoea ya salamu. Mambo safi, kumbe mambo yako sio safi, mabaya, yanahitaji msaada. Tumieni akili kama ipasavyo. Daudi alipokutana na Abigaili, Biblia inasema Daudi akakutana na mwanamke mwenye akili, na alijua kwamba ana akili kwa sababu kwa muda mfupi waliozungumza akili yake ikajitambulisha kwa Daudi. Na Daudi kwa sababu ni mtu mwenye akili pia akajua huyu mtu ana akili. Nisikilize, unapokutana na mtu yoyote kuzungumza chochote, jua hiyo ni fursa. Jinsi unavyozungumza, jinsi unavyoonekana, jinsi unavyotabasamu inaweza ikakupa kibali au isikupe kibali. Na kwa bahati mbaya wakati mwingine tumekuwa makini sana tunapokwenda kwenye maofisi ya watu wakubwa. Tumekuwa rafu sana tunapokuwa kwenye maeneo ya kawaida, kwenye daladala, tunapokuwa kwenye mabasi, tunapokuwa kwenye sehemu za kawaida, tunaongea na mtu chochote. Kumbe wakati mwingine uliyekaa naye kwenye basi ni mtu mkubwa. Lakini umefika pale hata kumsalimia hujamsalimia, umekaa tu mbwa. Yeye hata kusemeshi na yeye anaweza kuambia kijana, habari yako nzuri. Baadaye unakuja kustuka, kumbe ulikuwa umekaa naye ni mheshimiwa fulani. Tumia akili hata kwenye mahusiano ya watu. Umeingia hotelini, umeingia kwenye boti, umeingia kwenye basi, unapita mitaani. Wale ambao wengine mnawadharau ndio watakaokuja kuwasaidieni. Siku moja nilifika mahali fulani na kulikuwa na watu wengi sana wamevaa vizuri sana pale. Basi tukawa pale tunaendelea endelea na mambo ya shughuli na nini na nini. Sasa ukafika wakati imebidi lugha pale ibadilike, tutoke kwenye lugha yetu ya asili twende kwenye lugha za kimataifa, Kiingereza. Na watu walikuwa wengi. Ilivyoonekana kwa haraka haraka, wakatafuta wale ambao wako smart smart ndio wao watafasiri. Wameonekana hawa pengine ndio wamezaliwa huko huko, wamewahi kulala huko Ulaya, wamewahi kuishi. Lakini bwana haikuwa hivyo, tulikuwa surprise wote. Baada ya kupewa pewa na kwama kwama na kama kwama, jamaa akanyoosha mkono. Akasema naweza na mimi nikajaribu. Na bahati nzuri Mungu alikuwa anataka kufanya kitu, akaambiwa njoo. Eh bwana eh. Eh bwana eh. Hey, kila mtu kashika mdomo. Huo ung'enge unaotoka. Watu wote dua, na alidharauliwa kuliko wote. Sema amina. Sema amina. Usije ukamdharau mtu unavyomuona. Huenda kabeba kitu kwa ajili yako. Lakini kwa sababu wewe unajua tu waliochomekea ndio wameenda shule, wengine matapeli. Eti akivaa miwani meupe ndio kasoma, tapeli tu.
Unamkuta mtu macho yake mekundu lakini kabobea. Sema amina. Sema amina. Nisaidie kumwambia mtu fulani, tumia akili jinsi ikupasavyo. Tumia akili jinsi ikupasavyo kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Sema amina. Nataka kuonyesha kwa haraka ni muhimu kiasi gani kuwa na akili. Umuhimu wa kuwa na uwezo wa kiakili na kuzitumia. Umuhimu wa kuwa na uwezo wa kiakili na kuzitumia ni muhimu sana, kuwa na uwezo wa kiakili. Na Mungu atusaidie watoto tunaozaa, mabinti mlio kanisani, vijana mlio kanisani, tunapowafundisha hivi tunawapa pia akili. Sema amina. Kwa sababu akili unazaliwa nayo, lakini akili inajengwa, akili inaendelezwa. Kwa hiyo wewe uwe miongoni ambao ni mwenye akili na unaendelea kupokea akili. Sema amina. Katika Ayubu sura ile ya 34 na mstari wa 34, Biblia inasema watu walio na akili wataniambia, na kila mtu mwenye hekima anisikiaye. Hapa anazungumzia juu ya uwezo wa akili aliyokuwa nao, ya kwamba watakapomsikia tu watu wenye akili watagundua kwamba huyu ana akili. Sema amina. Umeielewa hiyo? Anasema watu wenye akili wataniambia. Ni kwa sababu yeye anazungumza, ni kwa sababu wao wanajadiliana, wanabadilishana mawazo. Lakini baadaye wale wenye akili watakapoachana watakuja kukiri ya kwamba huyu mtu ana akili, sio mtu wa kawaida. Na kwa sababu ana akili, sikiliza sasa, na kwa sababu ana akili anapaswa kusikilizwa. Unajua kuna vitu vingine usitumie nguvu sana. Wewe shauri watu tu, usitafute vyeo sana. Lakini vile unavyoshauri, vile unavyozungumza, utakuta siku watu wanakufuata wao wenyewe wanasema, bwana sisi tumekaa hapa tumeangalia angalia, tumeona wewe utafaa kuwa diwani bwana. Jamani, kina namna gani? Jinsi unavyozungumza bwana, unaonyesha kabisa unaweza. Hawezi kuambia moja kwa moja unaonyesha una akili. Si unajua tena Tanzania, unajua tena Afrika walivyokuwa na mioyo isiyokuwa na ina mkunjuko, imekuwa na mipindo mingi kuliko mikunjuko. Wewe wanaogopa kusema, lakini wakikaa peke yao wanasema, ah, jamaa genius, jamaa intelligence, jamaa yule, acha. Lakini wakikaa karibu nao wanasema, tunajua unaweza. Lakini watafikia sehemu watu wenye akili watakwambia, njoo uwe kiongozi hapa, njoo uwe mtu fulani hapa, njoo uwe mshauri, njoo uwe kiongozi wa ukoo, njoo uwe kiongozi wa kanisa, njoo uwe kiongozi fulani. Watakuita, na utafika wakati watapenda kukusikia kwa sababu una akili. Sema amina. Sema amina. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 99. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Sema amina. Sema amina. Inaweza ikatokea. Walimu wetu ni walimu watu wazuri sana, lakini kuna wakati wao wenyewe walimu wanafundisha baadhi ya wanafunzi, wenyewe walimu wanafikia sehemu wana blow, wanasema vidogo hatari. Tumewahi kuona hata wakati wengine wanaitwa watu wa vipaji maalum. Kuna watu wafundishi sana shule, nyinyi mnasoma mko mashule mnajua. Kuna watu upati nao tabu kuwafundisha. Yaani ukisema ameshika mara tano ya vile mwalimu alivyofundisha. Msikize mtunga Zaburi anachosema. Anasema mstari Zaburi ya 119 mstari wa 99, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Sababu ya akili ni nini? Anasema maana shuhuda zako ndizo nizifurahizo. Huyu ni mtu wa kiroho. Na ukumbuke kuna ahadi katika Timotheo wa pili sura ya 2, kuna ahadi ya watu wa rohoni, vijana wa Kikristo kuongezewa na kupewa akili katika kila nyanja.
Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema nina akili kuliko mkufunzi wangu, sio kwa sababu ya kuwadharau, ni kwa sababu Mungu amenipa akili. Unaweza kuwa umefundishwa na mwalimu wakati ule ambapo unaanza shule za awali, hana degree, lakini utakwenda utakuwa na PhD, utakuwa juu kuliko yeye. Unaweza kuwa ulifundishwa na mwalimu mwenye degree, lakini utakwenda utakuwa profesa. Hasemi uongo, anachosema hapa ni uwezo wa akili ambao unaweza kuwazidi wakufunzi. Na ndio maana tuna maprofesa wengi duniani, lakini sio wote maarufu. Wako wale ambao wamezitumia akili zao vizuri, ni maarufu. East Africa, nani asiyejua habari ya Profesa PLO Lumumba? Kama unafuatilia, mtu mwenye uwezo wa kuzungumza alafu anamcha Mungu. Kwa taarifa yako, wangapi wanamjua huyo profesa? Mimi nilimuona kwenye kesi ya uchaguzi Kenya. Alitoa ushauri kwa mahakama, ilikuwa kesi inatakiwa iwe dismiss, lakini bahati mbaya majaji walikataa, wakatengua uchaguzi. Lakini kilichotokea ni nini? Wale wale walioshinda mwanzo ndio wameshinda mara ya pili. Aliwaambia hivi, kura zilizokuwa zinagombaniwa kwamba zinaonekana zina utata ni kama 23,000, lakini mshindi kashinda kwa kura zaidi ya milioni 6. Aliyefuata anakula kama milioni 5. Akamwambia Jaji Maraga, kwenye sheria minor minor case, vitu vidogo vidogo havina tiba, huo unaangalia meja. Kwa hiyo akasema nakushauri kesi hii ifunge, kwa sababu kwa uzoefu huyu aliyopata milioni 6 atashinda tena huyu. Huwezi kushukura, nazingatia kule 23,000 nazingatia. Game imekwenda tena imerudi pale pale. Nenda kwenye YouTube, ipo hiyo. Ipo. Anazungumza vitu vizito. Profesa PLO Lumumba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamuita. Yeye ndio aliyesema tunataka viongozi aina ya Magufuli. Akasema tunataka umagufulification. Umagulification ndio tunautaka. Tulete changes. Watu wenye akili, intelligence. Na hapa kanisani lazima kuwe na watu wenye akili. Kama sio kutumia akili, unajua hata hapa pangeone mahali pasipofaa kukaa. Hapa sio Roho Mtakatifu peke yake, akili lazima itumike. Akili lazima utumie. Tumia akili jinsi kupasavyo. Umuhimu wa akili katika maisha ni mkubwa sana, ndio maana Mungu kahifadhi chanzo cha akili kwenye mahali salama. Chanzo cha akili ni ubongoni, na ubongo umefunikwa na kifuu kizito. Mpaka uguse ubongo upasue fuvu kwanza. Akili haziko tumboni hapa ambapo mtu anaanza kupiga hata ngumi ya nguvu hivi tufu akaingia. Akili zimefunikwa hapo. Na hakuna kitu kigumu kama kufanya operation ya ubongo. Sababu hata hujui mle akili zinapita pitaje mle. Lakini kwa sababu Mungu anafahamu, ameuweka mahali fulani salama. Sasa lazima ujue jinsi ya kuutumia. Tutumie akili kama itupasavyo. Walikuwepo watu wenye akili siku za Biblia, wenye majina makubwa walioleta mageuzi katika siku zao na kuleta ukombozi hata wa familia zao. Ni vema hata siku za leo ndani ya kanisa kuruhusu vijana wetu, watoto wetu kuwa na uwezo wa kiakili. Katika ile Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 7, Biblia pale inasema, sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema yafahamu sana hayo nisemayo. Nisaidie kumwambia mtu fulani, hebu muelewe mchungaji anachosema. Ndivyo Paulo alivyosisitiza kwa Timotheo, mhubiri kijana. Paulo akasisitiza akamwambia Timotheo, fahamu sana hayo nisemayo.
Unaposikia na ubiri, sikiliza kwa umakini, usisinzie. Unaposikia na ubiri, chukua hata vitu vidogo vidogo viandike, fanya viwekee nukuu, vitakusaidia siku moja. Yafahamu sana hayo nisemayo. Anamalizia kwa maneno haya, anasema kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Ukielewa mambo, Mungu atakupa akili. Unataka kuwa mchoraji, unataka kuwa designer, unataka kuwa si nani, sikiliza vitu kwa umakini, alafu Mungu atakuongezea. Mungu anakuongezea. Sikiliza sana hayo nisemayo, kwa sababu Bwana atakupa akili, sio katika jambo moja, sio katika mambo mawili, sio katika mambo matatu, katika mambo yote. Sema amina. Tarajia watoto wenye akili. Tarajia taifa la watu wenye akili. Tarajia familia yenye akili. Na wewe kwa sababu unanisikia, anza kuzungumza na wadogo zako. Anza kuzungumza na ndugu na jamaa wa karibu, uwatengeneze wawe watu wenye akili, wasiwe watu wasiotumia akili zao. Usiwe na wadogo zako hopeless. Uwe na wadogo zako watakuleta heshima kama wewe. Sio mwenyewe ni mtu wa heshima, halafu wadogo zako hata siku mkienda sehemu mwenyewe unaona noma, yalivyovaa, yanavyoongea ongea, yalivyo, hata manyoya ya chani, wewe ndio blaza hao, alafu ni mshirika wa hapa. Lazima uwafundishe. Lazima uwafundishe, sema amina, kwamba wadogo zangu life iko hivi. Mwendo huu msiende, mwendo ni huu. Hivi ndio life. Wafundishe akili. Na Bwana atawapa akili kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atawapa akili kwa jina la Yesu. Huu ndio mzigo mkubwa tulionao wa kufundisha vijana wa leo kujua jinsi ya kutumia akili zao kwa ajili ya kutengeneza uchumi, kutumia akili zao kwa ajili ya kuleta maana kwenye maisha yao, kutumia akili zao ili kuleta mabadiliko katika jamii. Walikuwepo watu wenye akili na waliofanya mambo makubwa mno, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Mwanamke kama Abigaili katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 25, ukisoma mstari kuanzia wa 3 pale utaona Abigaili anatajwa kama mwanamke mwenye akili. Sijui kama tuna wanawake wenye akili. Mama yangu mimi ni miongoni mwa wanawake wenye akili. Akili wakati mwingine haitokani na kusoma. Sikia sasa. Sikia hiyo, mwambie jirani yako, sikia hiyo. Akili haitokani na kusoma, kusoma kunaongezea. Akili unazaliwa nayo. Mamangu mimi hajasoma hata darasa moja, hata darasa moja. Lakini kwa sababu ni mtu mwenye akili, ndio maana akazaa watoto wenye akili. Alikuwa amelea watoto 6 bila ya mume. Sikiliza, wewe una mtoto mmoja na watoto wawili hapa unalialia. My mother, mama yangu mzazi anaitwa Philomena. Watoto 6. Mume kashakufa. Ameturaise mpaka leo. Hajasoma hata darasa moja kwa sababu ana akili. Alichokifanya, alikuwa anajua nini cha kufanya watoto wale. Ameanzisha biashara ya mgahawa. Anapika chapati, bagia zile za dengu, bagia za kunde. Tunarudi skuli, anatununulia Big G. Zamani zinauza Big G 100 kwenye boksi lake shilingi 600 tu. Sasa tunaziuza shilingi 10 10. Tunapata 1000. Faida shilingi 400. Anampa boksi moja kakaangu, boksi moja mimi. Ndani ya siku moja, siku mbili tumemaliza. Ndivyo tulivyolelewa watoto 6. Hatukuwahi kukosa nguo. Leo wanawake wanalalamika, mimi sina mume, mimi sina mume. Nani kasema wewe tumia akili? Wanawake mpo? Tumia akili, itakutoa mahali ulipo. Itakuweka mahali pa heshima ambapo watu watashangaa. Kwa hiyo huyu mwanamke ndio tunamjua. Bwana, tunasikia ulikuwa na watoto wengi, naambia ni kweli. Umewalea peke yako? Ndio.
Unasomesha? Ndio. Sisi wote mama alitupeleka shule. Kama kuna mtu alishindwa kusoma ni yeye mwenyewe, lakini alikuwa anajibana kwa kile anachokipata. Sasa ni mjane wa miaka 37 tangu amefiwa na mumewe. Vijana wangapi hapa wana umri wa miaka 37? Mjane wa miaka 37 amerezi watoto kwa sababu ya akili. Biblia inasema Abigaili alikuwa na akili, akaokoa maisha ya Nabali na maisha ya watoto wake. Wakati upanga wa Daudi unakwenda, Samueli wa kwanza 25, akili yake Abigaili ikaleta ukombozi wa familia. Nisikilize, kama kuna single mother, kama kuna mjane hapa, widow, kama kuna yatima, akili yako ilete mageuzi. Sema amina. Tumia changamoto za kinyume kuwa baraka kwenye maisha yako. Usiwe mlalamikaji tu. Oh, mimi sina baba, oh, mimi sina. Kama una ndio una sasa. No way out. Usiwe mlalamikaji. Kaa na kusema kupitia mimi nitaleta mageuzi kwenye hii nyumba, nitaleta mageuzi kwenye hii familia, nitaleta mageuzi. Wazazi wenu watavumilia sana kuwalea, lakini lazima kijana ujue, binti ujue kwamba huyu mama anateseka, anahangaika kwa ajili yangu. Unamwambia mama, wakati utakuja utasahau haya. Ukiwa shule ufanyi mzaa. Wewe unalelewa na single mother, unapelekwa shule unafanya mzaa, unataka nini? Au hata kama unalelewa na wazazi wote, lakini wazazi wenyewe wanajikamua sana ili uende shule. Alafu unakwenda shule unajifanya downtown, unajifanya si mtoto wa mjini, mayoo mengi, yo yo yo, sitakupeleka wapi? Nenda shule katumia akili na uwatie moyo wadogo zako, uwatie moyo wazazi wako na kuambia wakati unakuja. Haya tunayopitia, matembele, mboga za maboga, mboga za majani, dagaa kwa mbali, nyama kwa kusikilizia sana, yataisha. Sisi tulipitia huko. Nakumbuka Christmas moja ilifika, mama na watoto wa kiume wanne, akanunuliwa wadogo zetu wadogo, kila mtu na fulana yake. Hatimaye ile ikaishia shati moja. Alafu wakubwa tuko mimi na kaka yangu tulikuwa tunafuatana sana, kama unavyoona Promise na Ezekiel, usishangae genetic. Mimi na brother yangu tumesoma darasa moja. Nilikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana hata Promise na Ezekiel wangesoma darasa moja, lakini Mungu amesaidia. Shati ikabaki moja na watoto tuko wawili. Na anasema hela imeisha. Kaka yangu akasema vaa wewe mdogo wangu. Krismasi hiyo. Nikamwambia basi mimi naweza nikavaa leo, utavaa kesho. Leo hii kama kuna mtu mwenye nguo anaweza akasema ana nguo, na mimi nimo. Mpaka zingine sijui. Kuna wakati mnazisahau huko hotelini na kuja kwa studio, mtumishi ulisahau nguo zako tatu ama za kwangu mimi, nikiona kweli za kwangu hizi. Lakini kuna wakati ulifikia shati moja, watoto mko wawili, avae nani Krismasi? Avae nani? Leo hatuulizani avae nani. Leo ukija uchukua. Ni nyingi, mpaka zinanikera. Unakwenda unagawa haziishi. Unagawa haziishi. Lakini hatukutoka hapo. Na wakati wote tumemtumaini Mungu kupitia akili zetu na ufahamu na bidii. Hakuna wakati wote nililopewa kazi yote nifanye nikafanya kwa ugoigoi. Haujatokea wakati wa namna hiyo. Nilipotakiwa kugonga kokoto niligonga kokoto kwa bidii bila masikitiko. Nilipotakiwa kubeba zege nilibeba zege kwa bidii. Nilijifunza kufatua matofali. Nilipotakiwa kufatua matofali nilifanya kwa bidii bila masikitiko, kwa sababu ndio kazi ambayo nimeipata wakati huo. Hiyo ndio imeniinua taratibu. Hata nilipoambiwa sasa tunakupa huduma, nikasema hata hii pia haitanishinda. Mungu amenipa akili, nitafanya kitu kwa ajili ya ufalme. Lazima utumie akili. Pamoja na maombi, tumia akili jinsi ikupasavyo. Tunataka kufikia mahali tuombe, lakini kuonyeshe pia watu ambao walitumia akili zao Wakaleta mageuzi. Nimekwambia katika Samueli wa kwanza sura ile ya 25 mstari wa 3 hadi 20 hadi wa 35, soma Samueli wa kwanza 25 mpaka 35, utamuona Abigaili alileta mageuzi kupitia akili zake. Abigaili. Lakini kuna mwanamke mwingine ambaye hakutajwa jina, ni vizuri tusome habari zake. Kina mama, mmetajwa sana kwenye Biblia kama watu wenye akili. Msikubali mtu aseme mwanamke akiwezeshwa anaweza. Mwanamke anaweza kwa asili yake. Ndio maana hakuna mwanamume anabeba mimba miezi 9, wajaribu waone kama wajafa wote. Kwa asili yake mwanamke anaweza. Lakini shetani katumia nafasi ya kuwadhoofisha. Mjione ni watu wa kuhitaji tu misaada. Kumbe nyinyi ndio mnapaswa kuwa nguvu za hili kanisa. Angalia kitabu kile cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 20. Kuna historia hapa ya mwanamke ambaye hatajwi jina, lakini amefanya mambo ya ajabu sana. Samueli wa pili sura ya 20. Nitasoma kwa kurukaruka, lakini ukirudi nyumbani soma soma hiyo historia nayo ipate pate, hasa kina mama, muone jinsi ambavyo nyinyi sio watu wa kawaida. Sura ya 20 kwa mfano mstari wa 18 au kwanza mstari wa kwanza pale, unaona basi ilitokea kwamba kulikuwa kuna mtu asiyefaa, mtu mwenye tabia za kipumbavu, mjinga, jina lake akiitwa Sheba mwana wa Bikri Mbenjamin. Naye akapiga tarumbeta akasema, sisi hatuna sehemu katika Daudi, wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Nendeni kila mtu hemani kwake, enyi Israeli. Basi wakapanda watu wote wa Israeli kutoka kumfuata Daudi, wakamfuata Sheba mwana wa Bikri. Lakini watu wa Yuda wakaambatana na mfalme wao toka Yordan hata kufika Yerusalemu. Huyu jamaa alileta uasi, alileta mapinduzi. Wakati Daudi anamkimbia Absalom, yeye naye akaingia hapo, akawaambia watu, sikilizeni, hatuna tena sehemu kwa Daudi na kadhalika. Watu wakaachana na Daudi, kabila karibu 11, isipokuwa kabila moja tu ikaambatana na yeye. Daudi akakimbia. Lakini hatimaye kumbuka, Absalom alikufa. Baada ya kufa huyu Sheba akaendelea na uasi. Sasa waliporudi Daudi na jeshi lake chini ya mjomba wake anaitwa Ahabu, mtoto wa Seruya. Daudi alikuwa na dada wawili wanaojulikana kwenye Biblia. Mmoja alikuwa anaitwa Seruya, mmoja alikuwa anaitwa Abigaili. Sasa Ahabu mwana wa Seruya, ambaye huyu mama alizaa watoto watatu wote makamanda, waliporudi na mfalme wakasikia kile alichokifanya yule jamaa, wakaanza kumfuatia kwamba lazima apigwe. Sasa jamaa akakurupuka akakimbia nchi nyingine, akawa mkimbizi, akifikiri atakuwa salama kwa Ahabu. Ahabu akasema hivi, nchi yoyote itakayomhifadhi Sheba naipiga. Usiku mmoja wakafika kule ambako Sheba ameenda kujificha. Jiji lile likawa limezungukwa na majeshi ya Yoabu. Lilipozungukwa, mwanamke mmoja akasema, kuna nini? Wakasema Yoabu amekuja hapa, anamtafuta Sheba na mfalme wetu amemhifadhi, na anasema pakipambazuka hajatolewa hatabaki mtu kwenye mji huu. Yule mwanamke hakuwa kiongozi mkubwa, lakini alikuwa na akili. Biblia inasema akawaendea viongozi na wazee wa mji kwa akili zake, akawashawishi na kuwaambia, hatuwezi kuangamia wakati huyu mtu tunaye. Akamtokea Yoabu akamwambia, Yoabu, unataka nini? Amepanda juu ya ukuta. Yoabu akasema, sina ninachokitaka. Yule mama akamwambia, unatakaje kuumeza mji na mama na watoto? Unataka kuleta uangamifu hivi? Akamwambia, sina ninachokitaka, ila namtaka Sheba mwana wa Bikri ambaye kainua fitina juu ya mfalme. Akasema, tulia, alafu utaona kinachotokea. Maandiko yanasema akawaendea wazee wa mji kwa akili zake. Baada ya muda, yule mama akapewa kichwa cha Sheba. Yule mama akamwambia vijana, kichukueni, mwambieni Yoabu aje hapa. Yoabu, unayemtaka unamjua? Sheba mwana wa Bikri unamjua?
Ukimwona unamjua barabara, Hebu angalia iko kichwa. Yoabu anapokea mbichwa ule upo kashachinjwa. Yoabu akasema vita imeisha, tunarudisha majeshi wapi? Yerusalemu. Sikiliza, wako wanawake wenye akili wanaweza kuleta mapinduzi ya familia zao na kuokoa familia zao. Sio wanawake wengi mnaenda kujikita kwenye uchawi tu. Ukijikwaa kidogo unapiga ramli. Ukipata zio kidogo, na babu yangu Mkuranga, ninaye makunduchi, bwa juu, bwa leo. Acha ujinga huo. Nasema na nyinyi mnanitazama kwenye TV ambaye hamji hapa kanisani. Kila siku mnategemea waganga na akili mnazo. Yule mwanamke mwenzenu tunamsoma habari zake hakwenda kwa mganga. Alitumia bongo. Tumia bongo yako, sema amina. Tumia akili kwa jina la Yesu. Ulete ukombozi kwenye maisha yako. Wewe unafikiri watu wanaolewa kwa kwenda kwa wachawi, utaenda sana na utaolewa na waganga hao hao. Wewe unajua waganga siku hizi wewe. Unaenda kumwambia mimi sijaolewa na kulewe. Anakupa dawa mara mbili tu, mara tatu anakupa dawa yako utafanywa hapa siku 7. Baada ya siku 7 ushakuwa msaidizi wa mganga, unakuwa mke wa mganga. Tekero ndio zao. Tumia akili. Unaweza ukawa ni mwanamke pengine una elimu nyingi, lakini akili yako itakupamba. Akili yako itakufanya uwe mzuri. Ukarimu wako utaleta mtu akukuoa. Unajua kuna watu wanajiangalia sema, yani mimi kwa sura hii nitaolewa. Sikiliza, watu wote hawaolewi kwa sura. Kuna watu wanaolewa kwa sababu Mungu kawapamba. Una kadigiri kako, una ka masters, una kakazi, una kagari kadogo, unaona wanafungasha na mme mabehewa. Sio sura. Mungu amekupamba kwa akili ulionao ya utafutaji. Na hawa vidume vya siku hizi wamependa dezo. Wanataka kujiweka, wanasema ngoja nijiweke hapa. Mwambie hapa ujiweki kama una akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma habari za huyu mwanamke, hatimaye alichokifanya, akafanya kile ambacho alimwahidi Yoabu, akawashawishi wazee wa mji. Alipowashawishi wakakubali, na hatimaye wakaweza kumchinja Sheba. Biblia inasema katika mstari wa 21, hii historia nzuri sana, mkaisome wapendwa, sawa sawa, mkaisome, someni sana habari hii. Neno lisilo hivyo, lakini mtu mmoja wa milima ya Efraimu, Sheba mwana wa Bikri jina lake, ameinua mkono wake juu ya mfalme, naam Daudi, basi mtoeni, tupiwa juu ya ukuta. Ndipo sikiliza mstari wa 22, ndipo yule mwanamke akawaendea watu wote katika akili zake, nao wakamkata kichwa Sheba mwana wa Bikri, wakamtupia Yoabu uko nje. Sema amina. Sema amina. Akawaendea watu katika nini? Katika akili zake. Akatumia akili yake kuwashawishi ili wamwangamize mmoja, wengine wapone. Kwamba siasa hii ya huyu Sheba na Israeli haitatudhuru sisi, acha imdhuru mwenyewe. Ikamdhuru mwenyewe. Leo kuna watu wanadhurika na siasa za ajabu kwa sababu tu ya kupenda na kutokutumia akili. Tumia akili jinsi kupasavyo. Mageuzi yanapatikana ya kielimu, ya kisayansi, ya kiroho, ya kihuduma, ya kibiashara pale Mkristo anapotumia akili zake ipasavyo. Na kwa hakika watu wenye akili ndio waleta mageuzi na ndio wanaogopewa. Matendo ya Mitume sura ile 26, kabla hatujaomba. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari ule wa 24. Matendo ya Mitume 26:24. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Festo akawa anaogopa. Ukiendelea kusoma utaona alifikia mahali akasema, unadhani kwa maneno hayo utanigeuza mimi kuwa Mkristo?
Kwa sababu jamaa lilikuwa na akili linavyozungumza, unajikuta unadondokea kwenye injili wewe mwenyewe. Lazima tuwaombee wachungaji wetu kuwa na uwezo wa kiakili, ili wanapohubiri wajue jinsi ya kushika mioyo ya watu pamoja na Roho Mtakatifu. Wanapohubiri wajue jinsi ya kukamata akili za watu na zione kwamba tunahubiriwa na kufundishwa na mtu mwenye akili, sio mtu aliyekosa kazi ya kutafuta kazi ya uchungaji, sio mtu aliyeshindwa maisha. Shuhuda zake utamsikia tu, unajua mimi nilipigwa sana nikashindwa maisha, sasa nikaja kwenye uchungaji, mtu nikaja hapa. Tunataka watu ambao wana akili ndio wao wachungaji. Sema amina. Mtu mmoja akasema eti mtu akikosa kosa fani zote ndio hasa anakwenda kuwa mwalimu. Unaweza kuwa na mwalimu asiye na akili, atakufundisha nini? Tunataka walimu wa division 1, division 2. Performance yao ya pass mark zao ni juu. Akija hivi akianza kufundisha, watoto wanamuelewa, ana mbinu zote za kufundisha, wanafurahi, hawachoki, hawalali. Sio mwalimu anakuja kufundisha anasema unajua mimi nawafundisheni lakini mshahara wenyewe mdogo, siacha kazi. Acha kazi. Paulo, akili zako nyingi zimekugeuza akili. Au unataka? Sikiliza, wewe nikupe uondo. Mstari wa 27, Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii? Kabla hajajibu akajibiwa, najua kuwa waamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo. Sikiliza watu wenye akili hao. Hapa kuna Festo, hapa kuna Agripa. Paulo anaongea nao. Mwisho wake wanamuona huyu mtu anawazidi. Agripa anajitetea mfalme. Yaani unafikiri we Paulo kwa maneno ya machache nataka mimi niwe Mkristo? Paulo anasema iwe kwa machache iwe kwa mengi, lakini ndio njia tunayoiendea. Sema amina. Sio watu wote wanashuhudiwa tu kwa sababu eti wewe ni muombaji, una maneno maneno ya kiroho afu unashuhudia kunafanya haleluya, unajua. Walokole wengi wana tabu. Yaani bado waongee kwa mpangilio waeleweke. Unaona wanaongea mpaka wanafumba macho kidogo. Unajua Mungu yupo. Unajua. Yaani wewe nini wewe? Sema maneno ya akili tukuelewe ili utushawishi. Tumgeukie huyo Mungu unazungumza habari zake. Sema amina. Sema amina. Tunataka mageuzi ya kiroho, ya kijamii kupitia akili tulizo nazo. Na usiache kutumia akili yako. Iwe shuleni, iwe kazini, iwe kwenye biashara, tumia akili yako. Simama tuombe. Simama pale ulipo tuombe. Na umwambie Mungu, ninakwenda kuwa mgeuzaji wa mambo katika familia, katika ukoo, ukayasome na ukayaelewe. Usiendeleze magomvi ya ukoo, tumia akili kuwapatanisha. Usiendeleze visasi vya ukoo, tumia.